Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, na kukaribisha tena katika siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Caleb Tuongee, kipindi ambacho kinakujia kupitia televisheni hii ya Hebron TV kutoka hapa Mji wa Bwana. Na siku ya leo tena tutakuwa na mada ile ambayo tulizungumzia karibu wiki imepita sasa, ya mwanaume na baraka, na tutakuwa tukienda nayo katika sehemu hii ya pili ya mada yetu leo, ikiwa ni mfululizo wa kile kipindi ambacho kilipita. Kama mtakumbuka watazamaji, tulikuwa wiki iliyopita na Mzee Barongo na tukaongelea sana kwa kina juu ya mada hii, lakini tukasema kwa sababu ni ndefu, leo tena tutaendelea na kile kipengele kilichobaki. Lakini kuna mambo ambayo nataka nimuulize yule ambaye tutakuwa tukiongea naye siku ya leo, ambaye atajitambulisha baadaye kidogo kwamba yeye ni nani, ametokea wapi, na baada ya hiyo tutarudia baadhi ya maswali ambayo tulipata ufafanuzi kutoka kwa Mzee Barongo, na yeye tutataka tupate anafikiriaje juu ya mwanaume na baraka. Na kabla hatujaenda sana na kipindi chetu, basi nimkaribishe yeye ajitambulishe, mgeni wetu ambaye ametutembelea siku hii ya leo, halafu tutakwenda kuendelea na mada yetu hii ambayo ni sehemu ya pili ya mwanaume na baraka. Karibu ndugu yangu, jitambulishe, watazamaji wako tayari wanataka kukusikia na kujua wewe ni nani, halafu tuendelee na mada yetu ya siku ya leo. Karibu.
Asante, asante sana Mzee Tito. Mimi naitwa Michael Mshigwa, ni mshirika katika kanisa la Mji wa Bwana ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Dr. DM Manase.
Asante. Na mimi nitakayekuwa nikiongoza kipindi hiki siku ya leo tena naitwa Tito Mgweno, ni mtendakazi hapa ENCC Mji wa Bwana. Na kama nilivyokwisha kukutambulisha, mada yetu ni ile ile ambayo tuliongea wiki iliyopita kuhusu mwanaume na baraka. Na nianze swali la msingi ambalo yawezekana labda hukupata nafasi ya kuangalia kipindi chetu wiki iliyopita, kwamba baraka ni nini hasa? Labda ndugu yetu Mshigwa tusaidie, wewe unaielewaje baraka? Tunapozungumzia baraka, baraka ni nini hasa?
Ndugu mwongozaji, labda niseme tu ya kwamba baraka sio kitu kinachoonekana kwa macho, hakionekani kwa macho, lakini ni kama kibali, ni kama karama fulani hivi ambayo Mungu anampa mtu. Matokeo yake ndiyo inaweza akaonekana kwa macho, lakini baraka yenyewe ukimtazama mtu hivi huwezi kuiona baraka. Ni kitu fulani cha kiroho ambacho kinamfanya huyu mtu popote anapokuwa, awe mjini, awe kijijini, awe mahali popote, anafanikiwa katika hali yoyote, katika mazingira yoyote. Huyu mtu ni mtu wa kufanikiwa. Ni kitu ambacho kwa macho hakionekani, lakini ni kibali ama ni karama ya Mungu ambayo Mungu anaiachia kwa mwanadamu kwa minajili ya kurahisisha maisha yake na makusudi yale ambayo Mungu amemwitia huyu mtu katika hii dunia.
Okay. Na umesema kwamba baraka ni kitu ambacho hakionekani. Ina maana kuna kitu ambacho kwa hicho ndicho kinacholeta hivi vinavyoonekana
haswa.
Sasa hicho kitu ni nini?
Hicho kitu ndio nimesema kibali cha Mungu juu ya maisha ya mtu au karama ya Mungu juu ya maisha ya mtu au ukisoma katika Biblia kuna maneno Mungu anayasema juu ya maisha ya mtu, anayatangaza. Anamwambia Ibrahimu, nimekubariki. Akishasema hivyo tayari umebarikiwa, umeshabarikiwa tayari. Unaweza usione kitu chochote wakati ule, lakini tayari umebarikiwa. Ni kitu cha kiroho ambacho kinakaa ndani yako, hakionekani kwa macho, hakisikiki kwa masikio, lakini kinavuta mambo fulani kwenye maisha yako, kinarahisisha mwenendo fulani kwenye maisha yako, kinakupa wepesi kuliko watu wengine katika mambo fulani fulani ya maisha yako.
Ndio. Okay. Hicho kibali cha Mungu.
Na labda tuzungumzie baraka. Niliwahi kuliuliza hili swali katika wiki iliyopita, labda nikuulize na wewe kwamba baraka sio nini? Mara nyingi tumezoea kuona hivi vitu, mtu ana nyumba na magari na biashara kubwa, labda ana supply vitu kutoka nchi hii kwenda nchi hii au mji huu kwenda mji huu, tukasema huyu amebarikiwa. Ni hiyo ndio baraka au baraka sio nini?
Baraka ni nini? Labda nijibu kwa andiko hili la kwenye Biblia ambalo linasema baraka ya Mungu haichangamani na huzuni.
Huzuni.
Baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Pesa sio baraka. Unaweza ukawa na pesa lakini una kansa. Unaweza ukawa na pesa lakini huna ndoa nzuri. Unaweza ukawa na pesa una watoto wanakula madawa ya kulevya. Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa lakini una matatizo mengi sana. Lakini baraka ya Mungu inaweza ikaleta pesa, na ile pesa ikakupa furaha, ikakupa amani, ikakupa changamko, ikakufanya mtu wa kuishi maisha ya utulivu na amani. Kwa hiyo baraka nicho kitu cha ziada ambacho kinapokuja katika maisha yako kinaleta vitu. Japokuwa unaweza kuwa na hivyo vitu visiwe baraka. Unaweza ukawa na pesa lakini pesa isiwe baraka kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na nyumba au magari lakini yasiwe baraka kwenye maisha yako. Kwa baraka ni pale tu Mungu anapohusika katika maisha yako ndio inakuwa baraka. Nyumba inaweza kuja baada ya Mungu kukubariki. Watoto wanaweza kuja baada ya Mungu kukubariki. Afya njema inaweza kuja baada ya Mungu kukubariki. Kwa sababu baraka ya Mungu haichanganyiki na huzuni. Mungu akikupa pesa, ile pesa haiwezi kuwa huzuni kwenye maisha yako. Mungu akikupa nyumba, ile nyumba haiwezi kuwa huzuni kwenye maisha yako. Kwa sababu ni Mungu amekupa, itakuwa na amani, itakuwa na utulivu
Nakupa. Okay. Kwa hiyo, kwa maana hiyo unataka kusema kwamba unaweza ukawa na baraka ya Mungu katika maisha yako, lakini usiwe na pesa na ukasikia furaha tu.
kabisa. Unaweza ukawa na baraka ya Mungu, usiwe na pesa nyingi, usiwe na nyumba ukawa unapangisha, lakini ukitaka kula kuku utakula kuku, ukitaka kula ubwabwa wako na maharage utakula ubwabwa wako na maharage.
Usiwe na nyumba labda nzuri.
Una baraka ya Mungu, kwa sababu ukiwa na Mungu, Mungu alipompa Adam bustani ya Eden, Mungu alimpa na chakula.
Ndio.
Ukiwa na baraka ya Mungu kwenye maisha yako huwezi kukosa chakula.
Okay.
Ukiwa na baraka ya Mungu kwenye maisha yako huwezi kukosa mahali pa kukaa, kama ni chumba cha kupanga, na Mungu atakupa chumba kizuri chenye mahali penye utulivu, pasipo na vibaka kuingia kwenye chumba chako. Kwa hiyo unaweza, ukiwa na baraka ya Mungu, kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Japokuwa vitu vinavyoonekana kwa macho sio lazima viwe baraka.
Okay.
Yeah, sio lazima viwe baraka. Baraka inatakiwa itangulie kwanza kwenye maisha yako, alafu hivyo vitu vikija vikikutana na hiyo baraka ya Mungu ndio vinakuwa na maana kwako. Lakini kama huna baraka ya Mungu, hata ukipata nyumba inaweza isiwe na maana kwako. Hata ukipata pesa zinaweza isiwe na maana kwako. Hata ukipata gari inaweza isiwe na maana kwako. Hata ukipata watoto, hawa watoto watakuletea pressure. Lakini ukiwa na baraka, vitu vingine vyote vikija vinakuwa na utulivu.
Okay. Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba Mzee Mshigwa kwamba baraka sio kitu kinachoshikika.
Haswa.
Sio kitu kinachoshikika.
Yeah, baraka haishikiki. Baraka haionekani kwa macho. Japokuwa mtu aliyebarikiwa, labda nitoe ushuhuda fulani.
Karibu.
Mimi huwa nafanya kazi ya kupatanisha wateja wa maji, wa umeme, wa mafuta ya petroli na watu wa huduma. Siku moja palikuwa na mzungu mmoja na kituo cha watoto yatima kule Kigoma.
Ndio.
Akawa na mgogoro wa miaka 3 na mamlaka ya maji ya Kigoma. Wakawa hawaelewani kabisa. Mkurugenzi wangu akanituma, Michael, nenda Kigoma kajaribu kutatua hili tatizo. Mimi katika maisha yangu, kwa sababu Mungu amenibariki, kila kazi yangu huwa naweka mikononi mwa Mungu.
Ndio.
Na Mungu amesema katika Wakorintho ya kwamba Mungu ametupa sisi huduma Upatanisho.
Ya upatanisho, sawa.
Ametupa sisi neno la upatanisho. Hivi vitu nilikuwa navitumia kwenye kazi yangu. Nilipofika tukawa kwenye hoteli, mzungu yule na wenzake wamekaa upande huu, upande mwingine wamekaa watu wa mamlaka ya maji. Nikaanza kumsikiliza mzungu, nikawasikiliza mamlaka ya maji, nikaanza kutoa hoja zangu. Ule mgogoro ambao ulionekana mgogoro mzito, baada ya dakika 45 ulikuwa umekwisha,
Ule uliokuwa wa miaka na miaka,
wa miaka zaidi ya mitatu. Ule mgogoro umekwisha dakika 45.
dakika 45 ulikuwa umeisha.
Mzungu akamwambia wale, niambieni mnataka niwalipe kiasi gani? Wakasema, mzungu akatoa checkbook, akaandika cheki pale, akasign kila kitu, akawapa. Mgogoro umekwisha. Tulipotoka pale, yule mzungu akaniita, akaniambia umeokoka? Nikamwambia ndio. Anasema nilikuwa naiona haki ya Mungu wakati unaongea, na ndio maana nilikuwa nashangaa kila unachokisema nakikubali na wale wanakikubali. Na hawa ni watu ambao walikuwa hawapatani miaka mitatu, lakini kila nilichokuwa nakisema yule anakikubali, zote wanakikubali.
Kila mmoja, pande zote mbili zinakubali.
Sasa hiyo ni baraka, hiyo ni baraka ambayo yule mzungu kumbe naye alikuwa ameokoka.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa hanioni mimi, alikuwa anaona haki ya Mungu ikifanya kazi kwenye kile kikao.
Kikao pale.
Kwa hiyo unaona baraka ya Mungu inavyokuwa, inarahisisha maisha. Kama ni kazi, kama ni biashara, inarahisishwa pale ambako wenzako wanapita kwa shida, wewe kwa sababu una baraka ya Mungu unapita kiwepesi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndio baraka ya Mungu ambayo naiongelea, haionekani kwa macho wala kwa masikio huisikii, lakini mtu aliyebarikiwa kama huyu mzungu alivyoniona, kwa sababu alikuwa naye ameokoka, aliona kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, kuna kitu kiko ndani yake, na alimpigia simu mkurugenzi wangu akashukuru sana.
Ndani yake.
Kwa hiyo baraka ni kitu cha ajabu sana, na hicho ndicho ambacho tunatakiwa tukitafute, baraka ya Mungu. Tusitafute pesa, tutafute baraka kwenye maisha yetu. Mahusiano yetu na Mungu yalete baraka kwenye maisha yetu. Kama Yakobo alichukua baraka ya babake, akaondoka na fimbo tu nyumbani, akamwacha kaka yake na mama yake na baba yake na mali zote, kakake akachukua. Lakini Yakobo aliondoka na nini?
Fimbo.
Aliondoka na fimbo na baraka.
Na baraka, neno la baraka la baba yake.
Baraka ni kitu kikubwa sana katika maisha, hasa baraka ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako. Nenda kijijini, nenda mjini, nenda porini, nenda mlimani, utafanikiwa mahali popote ukiwa na baraka ya Mungu. Yeah.
Sasa ni nani ambaye anaweza kubariki? Niliuliza swali hili kwenye kipindi kilichopita tulichofanya na Mzee Barongo. Naamini labda kuna watazamaji ambao hawakuwepo, labda wasaidie nao waelewe kwamba ni nani ambaye huwa na hiyo mandate ya kubariki mtu.
Okay. Katika neno la Mungu tunaona katika Biblia kuna watu watatu ambao tunawaona katika maandiko ambao hataingia kwenye maandiko, wana uwezo wa kubariki. Kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anaweza akakubariki.
Kubariki.
Mungu alimbariki Adam alipowaumba Adam na Hawa.
Ndio.
Biblia inasema Mungu akawabarikia, akawaambia nendeni mkazaane, mkaongezeke, mkatawale. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kubariki. Lakini vile vile katika neno la Mungu tunaona ya kwamba baba mzazi wako anaweza akakubariki.
Ndio.
Tunamuona Ibrahim alimbariki Isaka. Tunamuona Isaka alimbariki Yakobo. Tunamuona Yakobo akiwabariki watoto wake wote 12 kwa majina yao na kwa baraka tofauti tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kwa baba amepewa hiyo mamlaka na Mungu ya kumbariki mtoto wake.
Ndio.
Lakini vile vile katika neno la Mungu tunaona watumishi wa Mungu pia wana uwezo wa kubariki.
Bariki.
Katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari 23, Mungu anamwambia Musa ya kwamba waambie wakina Haruni, hivi ndivyo watakavyowabariki watu wangu. Kwa akawaeleza maneno ya kutamka kwenye kusanyiko ili baraka ya Mungu ikae juu ya watu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu pia wamepewa kibali na mamlaka cha kubariki watu wanapoenda kanisani, wanapokuwa kwenye mikutano ya Injili.
Mm. Mm.
Watumishi wa Mungu wanaweza wakambariki mtu, mtumishi wa Mungu anaweza akabariki mji, mtumishi wa Mungu anaweza akabariki familia yako, mtumishi wa Mungu anaweza akabariki taifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamepewa pia mamlaka kubwa ya kuachilia baraka ya Mungu katika maisha ya watu na katika miji na hata katika nchi.
Okay. Na kuna kitu uligusia hapa kuhusu Yakobo. Wakati mzee Isaka amembariki pale zile baraka, Yakobo aliondoka na fimbo, lakini akaacha kila kitu pale. Lakini Esau alikuwa analalamika kwamba kwa nini Yakobo amechukua baraka zangu? Nafikiri unafahamu ile andiko liko kwenye Mwanzo sura 27, inaeleza vizuri hiyo habari.
Yeah, nafahamu. Yeah.
Na kwa nini Esau alikuwa analalamika Yakobo ameondoka na utajiri wote, wakati Yakobo aliondoka na fimbo tu, lakini pale kwa mzee Isaka palikuwa na utajiri wote wa baba yake ulikuwa umebaki pale. Esau alikuwa anang'ang'ania nini hasa, wakati vitu vyote viko pale? Yakobo hakuondoka na kitu ila fimbo tu. Esau alikuwa analilia nini pale? Analilia nini pale wakati kila kitu kiko pale kwa baba yake?
Neno la Mungu linatueleza kwenye Agano Jipya, sikumbuki kitabu, lakini inatueleza ya kwamba Esau alidharau haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku moja Esau alikuwa ametoka kwenye mawindo na hakupata mawindo, akawa amerudi ana njaa sana, lakini Yakobo akawa ameandaa dengu, chakula kizuri sana kitamu, na Esau akamwomba Yakobo dengu.
Mm. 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 Mm.
Yakobo akanambia, sitakupa chakula mpaka unipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Esau akamwambia, mimi nataka kufa hapa, nina njaa, hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza itanisaidia nini? Chukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza. Kwa akaapishana pale, na walipoapishiana, kwa sababu ile makubaliano, ina maana transaction ilifanyika.
Mm.
Kwa hiyo Yakobo pale akachukua ile uzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, akampa dengu. Dengu ambayo alikula ile siku, nadhani kesho yake akawa ameenda chooni, mambo yamekwisha.
Ndio.
Lakini Yakobo alichukua ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Mama yake aliposikia siku moja baba yake akimwambia Esau kwamba nataka ukaniletee mawindo, unitengenezee vizuri, nataka nikubariki.
Mm.
Sasa Esau alisahau kwamba alishauza ile haki, kwa hiyo auzaliwa wa kwanza.
Ya uzaliwa wa kwanza. Mm.
Kwa mama yake Yakobo akamwambia Yakobo, sasa huu ndio wakati wa kukamilisha ile haki yako ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu mliapishiana na Esau, akala dengu, akakutamkia kwamba amekupa haki ya uzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza. Mm.
Kwa hiyo mimi nitakutengenezea, akachukua mwanakondoo mzuri, nitakutengenezea kile chakula ambacho baba yako anakipenda.
Nakipenda.
Halafu ile ngozi ya yule kondoo nitakuvisha, kwa sababu Esau alikuwa na nywele nywele nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo yule mama akamwambia, nitakuvisha Yakobo ile ngozi ya kondoo huko ya mikono na kila kitu, na kwenye kifua huku, ili baba yako akikupapasa akuone una manyoya kama ya Esau.
Esau. Mm.
Kwa hiyo mama akajikunja akatengeneza kile chakula, na mama anajua mume wake anapenda chakula cha aina gani.
Mm.
Kwa hiyo Yakobo akaingia pale, ambia wewe ni nani? Sasa mimi Esau. Wewe ni Esau eh. Hem, karibu hapa. Akamshika. Akamwambia sauti ni ya Yakobo, lakini nikikugusa ni wa Esau.
Mwili ni wa Esau.
Akaambia hapana, mimi ni Esau, mimi ni Esau. Basi baba akapiga msosi pale, akamwambia apiga magoti, akamwekea mikono, akaachia baraka zote katika ulimwengu wa roho juu ya Yakobo.
Zote. Yakobo.
Esau aliporudi na mawindo, akaenda kwa babake, akamwambia baba, nimekuja sasa unibariki. Biblia inasema mzee Yakobo, mzee Isaka alitetemeka sana, kwa sababu baraka zote alikuwa ameshaziachia, na akasema hakika atabarikiwa, kwa sababu nimeshambariki, hakika atabarikiwa.
Isaka. Bariki. Atabarikiwa.
Kwa pale ndio ilipoanza bifu kati ya Esau na Yakobo. Kwa hiyo Yakobo aliondoka na kitu katika ulimwengu wa roho ambacho Esau alikidharau, Yakobo alikichukua, na alijua kwamba hiki ndicho ambacho mimi nakihitaji. Sihitaji kitu kingine, sihitaji ng'ombe wa mzee Isaka, sihitaji mali hizi za baba na mama, nahitaji baraka ya Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Esau alikidharau, na ndicho ambacho Yakobo aliondoka akiwa na fimbo. Hakuondoka na kitu chochote, alikuwa na fimbo akaondoka, lakini alijua kwamba ana kila kitu katika maisha yake, amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Na ndicho ambacho nataka kila msikilizaji wa Hebron TV, tafuta baraka ya Mungu, tafuta baraka ya Mungu. Hata kama ni house girl, tafuta baraka ya Mungu. Utapika chakula pale nyumbani na kila mtu atashangaa chakula chako. Utafanya usafi, watu watashangaa usafi wa namna gani umefanyika hapa. Kumbe kwa sababu wewe umefanya nini? Umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Hata ukipika vitumbua na maandazi, watu wakinunua vitumbua vyako, wakinunua maandazi yako, watarudi kesho kuulizia tena hivi vitu. Kwa nini? Kwa sababu umebarikiwa. Tafuta baraka ya Mungu kwenye maisha. Kwa baraka ni kitu kikubwa sana, ni kitu muhimu mno. Hakuna mtu anaweza kunyang'anya baraka ya Mungu. Mali watu wananyang'anywa. Jana niliona kwenye TV mama moja wamemdhulumu gorofa lake, miaka amefariki, ameshushwa kwenye gorofa, watu wamefoji dokumenti kwa ile nyumba, wanadai kwamba walikuwa wanamdai mume wake si milioni 100, wamemnyang'anya nyumba. Lakini baraka ya Mungu hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Mali unaweza ukanyang'anywa, unaweza ukadhulumiwa, unaweza kupotea, lakini sio baraka.
Baraka haipotei.
Baraka haipotei. Na baraka italeta mali, baraka italeta mume, baraka italeta watoto, baraka italeta afya njema, baraka italeta mafanikio, baraka italeta ushindi dhidi ya adui zako. Baraka ya Mungu.
Okay. Asante. Asante kwa ufafanuzi huo. Na kuna kitu ambacho nataka labda tufafanulie kidogo hapa umekiongea, ni kwa nini Yakobo hakubarikiwa na mama yake? Kama mama naona alikuwa anataka Yakobo abarikiwe. Kwa nini Yakobo hakubarikiwa na mama yake? Kwa nini mama hakusema, kwa sababu Esau anataka kubarikiwa na baba yako, njoo mimi nikubariki na wewe? Kwa nini mama hakutoa hiyo baraka pale? Kibiblia hii ikoje labda, au kwa ufafanuzi wako ikoje?
Kwanza mama yake Yakobo alikuwa anajua kwamba mzaliwa wa kwanza ambaye ni Esau atamtumikia mdogo wake ambaye ni Yakobo.
Yakobo.
Unakumbuka palikuwa na mgogoro tangu tumboni, wale watoto walikuwa na mgogoro tangu kabla hajazaliwa.
Ndio. Kabla hawajazaliwa.
Na alipomuomba Mungu, Mungu akamwambia huko ndani yako kuna mataifa, hao sio watoto, kuna mataifa mawili huko ndani.
Mataifa mawili.
Kwa hiyo yule mama alikuwa anafahamu ya kwamba mdogo ambaye ni Yakobo atakuwa mkubwa, alikuwa anajua hiyo. Kwa hiyo yule mama alikuwa anasubiri tu wakati wa Mungu na fursa ya Mungu kumsaidia huyu mtoto wake ambaye ni mdogo, ili kile ambacho aliambiwa na Mungu kiweze kutimia, kwa sababu hilo haukuwa mpango wa yule mama, ilikuwa ni mpango wa Mungu, na Mungu alimuonyesha yule mama.
Wa Mungu.
Baba hakuwa anajua hivyo vitu kwa undani, lakini yule mama alikuwa anajua kwa uhakika. Kwa hiyo ndio maana alitumia ile fursa Akahakikisha kwamba yule Esau anauza haki yake kwa hiari yake, lakini akahakikisha kwamba Yakobo anapata fursa ya kumwekea mawindo baba yake, na baba yake anamwekea mikono, na zile baraka kweli zitashuka katika maisha ya Yakobo.
Mm.
Lakini alimsaidia pia mtoto wake kwamba kwa sababu ndugu yako anataka kukua sasa, nenda kwa kakaangu ambaye ni mjomba wake Laban, kule utaishi na Mungu atakusaidia.
Mm.
Kwa hiyo mama alikuwa anajua kila kitu ambacho Mungu amepanga juu ya Yakobo, japokuwa baba alikuwa hajui hicho kitu.
Yakobo.
Yeah. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakabariki, lakini ukiangalia katika Biblia wanaobariki ni baba. Baraka zinatoka kwa baba kwenda kwa mtoto, kama ambavyo Mungu kama baba alimbariki Adamu, kama ambavyo Ibrahimu kama baba alimbariki Isaka, kama ambavyo Isaka kama baba alimbariki Yakobo, na kama ambavyo Yakobo kama baba aliwabariki watoto wake wote 12.
Mtoto.
Kwa hiyo tunaona pattern kwamba baraka katika Biblia inatoka kwa baba, japokuwa mama naye ana sehemu yake muhimu. Lazima tumheshimu mama na tumsikilize mama na tumtunze na kumheshimu.
Mama.
Yeah.
Okay. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 7, kuna andiko linasema, nafikiri hii ndio kanuni labda ya kubariki, kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sasa kanuni hii labda inafanyaje kazi? Inafanyaje kazi? Labda utueleze kidogo hapa inavyofanya kazi, kwamba huyu mdogo anambariki mkubwa. Labda utueleze kidogo inafanyaje kazi.
Baraka huwa haipandi mlima, ni kama maji. Maji huwa always yanakwenda bondeni.
Bondeni anafuata mteremko
Ehe, na baraka hivyo hivyo, baraka inatoka kwa mkubwa inaenda kwa mdogo.
wa mdogo.
Huwa mimi nashangaa sana watu wanaposhuhudia hata makanisani, anakwenda anaambia baba Mungu akubariki. Wewe huwezi kumbariki baba. Kama huwezi kumbariki kwa sababu baraka inatoka juu. Hii ni kanuni ya Mungu.
Linashuka chini.
Mungu alimbariki Adam, Ibrahimu akambariki Isaka, Isaka akambariki Yakobo. Hiyo ni kanuni kwamba baraka inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Baraka haipandi mlima, baraka inashuka.
Inashuka.
Unaweza kumwambia tu baba na kuombea Mungu aendelee kukuweka hai ili utusaidie sisi tulio wengi tunahitaji ushauri na maombi yako, lakini huwezi kumbariki yule. Yule ndio anaweza kukubariki. Baraka huwa inashuka. Hiyo ndio kanuni nasema, mkubwa anambariki mdogo, baba anambariki mtoto, mtumishi wa Mungu anaweza akabariki washirika wake.
Mdogo
Mungu anatubariki sisi, sisi hatumbariki Mungu, lakini tunamheshimu.
sisi.
Tunapompa Mungu pesa, tunapotoa sadaka kwa Mungu, hatumbariki, ni heshima. Anasema mheshimu Mungu kwa mali yako. Unapompa baba yako shati au suti, humbariki, unamheshimu. Waheshimu wazazi wako. Unapomheshimu mzazi wako, maana yake unampa pesa ya matumizi, unamnunulia nguo mama yako, unamnunulia dera, unamnunulia kitenge, unamheshimu, sio kumbariki. Huwezi kumbariki yeye, ndiye anaweza akakubariki, lakini wewe huwezi kumbariki mtu aliyeko juu yako. Unamheshimu. Na heshima ni pamoja na kutoa vitu vizuri, kumpa pesa mchungaji, kumpelekea mchungaji samaki, kumpelekea mchungaji kuku. Sio unakula kuku peke yako, lakini unaweza kununua kuku wawili ukampelekea kuku mmoja mchungaji. Pale hujambariki, ila umemfanya nini? Umemheshimu, kwa sababu baraka inatoka juu kwenda chini.
Umemheshimu za chini. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya baraka.
Hiyo ni kanuni ya baraka.
Okay. Asante. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Mwanaume na Baraka. Hii ikiwa ni sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu ambacho pia kiliwahi kuruka katika wiki iliyopita. Lakini pia niseme kwamba kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, kanisa linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Kanisa hili liko Mbezi kwa Msuguri, Na ibada za kanisa hili ni kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi, na kila Jumatano tuna ibada ya ukombozi kuanzia majira ya saa 10:30 jioni. Na katika ibada hizi tunasikiliza shuhuda mbalimbali ambazo matendo ya makuu ya Mungu ambayo watu wake wamefanyiwa, lakini pia kuna kusikia neno la Mungu na pia kuna maombi na maombezi ambayo yamekuwa yakiwafungua wengi wanaofika katika ibada hizi. Kwa hiyo karibu hapa ENCC Mji wa Bwana, na wewe pamoja na familia yako na marafiki zako mtafunguliwa, mtajengwa na mtainuliwa kiroho. Na kwa kufika Mji wa Bwana, kuna namba za simu zinazopita hapo chini ya skrini yako, unaweza kupiga mojawapo na ukapata maelekezo jinsi ya kufika ENCC Mji wa Bwana. Tunaendelea na kipindi chetu cha Mwanaume na Baraka, na leo ikiwa ni siku yetu ya pili au awamu ya pili ya kipindi chetu. Na kuna swali ambalo sasa nikuulize kuhusu, kuna kitu kinaitwa grand blessing.
Ndio.
Kwa Kiswahili tungetafsiri kwa baraka kuu ambayo inaleta baraka nyingine.
Baraka kuu.
Na labda hii baraka kuu ni ipi? Ni ipi ambayo inasababisha hizi baraka zingine zitujilie?
Baraka kuu ni baraka ile ambayo inakufungulia mlango wa mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo ndio tunaita grand blessing, baraka ambayo ukiipata ndio inakuwa chanzo ama inakuwa mlango wa mahusiano yako ya kila siku na Mungu, unakuwa umefunguliwa.
Okay.
Hii ndio tunaita baraka kuu, kwa sababu baraka zingine zote ni baada ya hii baraka kuu ambayo inafungua hiyo milango.
Okay. Na hii inaweza kuwa ni nini hasa ambayo nikiipata hii baraka hii nikiipata inaweza kunifungulia milango mingine ya baraka zikanijilia? Hiki ni kitu gani?
Labda kabla sijaieleza hii baraka ni nini, nieleze ya kwamba mahusiano ya binadamu na Mungu yalikuwa mazuri pale Mungu alipomuumba Adam katika bustani ya Eden, ile sura ya kwanza.
Ndiyo.
Sura ya pili tunamwona Mungu akiwa na Adam, akimpa mahali pa kuishi. Mungu alimpa Adam chakula, Mungu alimpa Adam kazi, Mungu alimpa Adam neno, akaambia usile matunda ya mti wa kati. Lakini vile vile Mungu alimpa Adamu ushirika. Tunaona kabisa kwamba Mungu alikuwa anamtembelea Adam kila siku, wanakwenda wanaongea naye. Watoto wa siku hizi wanasema wanachati, kwa sababu Adamu alikuwa hamuoni Mungu kwa macho, lakini Biblia inasema sauti ya Mungu alikuwa anaisikia kwenye ile bustani ya Eden. Kwa Adam alikuwa anazungumza na Mungu. Mungu alikuwa anamtembelea kila siku jua linapopunga, kila siku jioni Mungu alikuwa anamtembelea Adam.
Adam
Lakini katika bustani ya Eden kuna kitu kilitokea pale, na wakafanya kile ambacho Mungu aliwaambia wasifanye. Na Biblia inatuambia kwa kupitia huyu mtu mmoja anaitwa Adam, dhambi ikaingia duniani.
ulimwengu.
Kwa ile dhambi ilipoingia, na Mungu alimwambia kwamba utakapokula hili tunda ambalo nimekukataza, hakika utakufa. Kwa hiyo alipokula lile tunda, kuna mambo mawili yalitokea pale. Immediately alikufa kiroho, uhusiano wake na Mungu ulistopu. Na baada ya hapo ndipo Adamu sasa akaishi miaka 930 akafa sasa kimwili.
Wa kimwili.
Lakini ile siku alikufa kiroho. Na ndio maana ile siku Mungu alipokuja jioni, anamwambia Adamu uko wapi? Ina maana hakumuona, hakuwa kwenye ile nafasi ambayo alikuwa nayo.
Amezoea kumuona.
Adamu akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Sasa kwa sababu niko uchi. Nani kakwambia kwamba uko uchi? Mbona siku zote hizi umekuwa ukiishi hapa na ninakuja naongea na ninyi? Na ile nani kakwambia kwamba uko uchi? Kwa dhambi ilipoingia, kuna kitu Adam na mkewe walikuwa wanakiona Wakawa hawakioni tena, wakawa wanaona vitu vingine. Kwa dhambi ilibadilisha kabisa mahusiano ya Adam na Mungu.
Mungu.
Na Mungu ikabidi sasa adevise, atengeneze mpango wa kuja kumsaidia Adam na mkewe na kizazi chake chote jinsi watakaporudisha uhusiano wake na yeye. Sasa hii ndio tunaita grand blessing. Mungu akusamehe dhambi zako. Katika Zaburi ya 32 inasema ya kwamba heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Mstari wa pili unasema heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Ila.
Hii ndio unaita grand blessing, baraka kuu.
Kuu.
Hii ndio baraka ambayo inakufungulia mlango wa kurudisha mahusiano yako na Mungu, na baraka zingine zinaweza zikaanza kuflow kutoka kwa Mungu kuja katika maisha yako. Kusamehewa dhambi, kusamehewa dhambi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hebron TV, heri mtu yule ambaye Mungu amemsamehe dhambi zake. Na heri hapa maana yake amebarikiwa. Kwa Kiingereza anasema blessed is the one whose transgressions are forgiven. Blessed. Kwa lile neno heri maana yake amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu amemsamehe dhambi zake.
Zake.
Kwa hiyo mimi naita hii ni grand blessing kwa sababu ndio inafungua mlango wa mahusiano yako na Mungu. Yeah.
Na tukisoma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, nafikiri pale inasema dhambi zetu zimeuficha uso wake, hata hataki kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama dhambi zetu zitakuwa zimemficha Mungu uso wake na hatuuoni uso wake, hata hizo baraka haziwezi kutujia kwa sababu Mungu atakuwa hatuoni.
Yeah.
Ni kama vile ilivyokuwa kwa Adam, hamuoni, kwa hiyo hawezi kuongea naye, na sisi itakuwa ni vile vile kwamba hatuwezi kuongea na Mungu, hatuwezi kubarikiwa, hatuwezi kupata chochote kwa sababu dhambi zimeuficha uso wake Mungu na sisi tumetengwa mbali.
Yeah. Hawezi yeah. Yeah. Hatupo. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo cha kwanza kuondoka hapa, kwanza lazima dhambi iwe imeondoka.
Lazima dhambi iondoke. Na ndio maana Mungu alimwambia Musa awaambia kina Haruni jinsi ya kuwabariki watu wake.
Dhambi iwe imeondoka.
Akasema Bwana akuangazie nuru ya uso, uso wake.
Uso wake.
Mungu akuangazie nuru ya uso wake, akuone kwanza, akuangazie nuru ya uso wake.
Akuone kwanza.
Dhambi inamfanya Mungu apeleke uso wake pembeni, asikutazame wala kukuona. Kwa hiyo ninaita baraka kubwa kwa sababu ndiyo ambayo inakufanya Mungu aanze kukuzingatia katika maisha yako.
Okay.
Yeah.
Na kupitia Mungu huyo huyo dhambi zetu zinasamehewa. Kwa hiyo tunakuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Ni nini cha kufanya sasa? Au ni ufumbuzi gani ambao ulipatikana ili dhambi hizi ziweze kuondoka? Kuna wengi ambao hawajaelewa hata leo kwamba dhambi zetu zinasamehewaje, zinaondolewaje, tunabarikiwaje, hawaelewi. Labda kwa kile ambacho Mungu alikifanya ili dhambi zetu ziondoke, unaweza kukielezea kidogo ili sasa hiyo dhambi iondoke, ili uso wa Mungu tuweze kuona au Mungu aweze kutuona. Tunafanyaje hapo? Au Mungu alifanyaje hapo?
Kwa kweli asante ndugu mwongozaji, ndugu mtazamaji wa Hebron TV. Hili ni swali ambalo ni zuri sana na ni swali muhimu sana. Kila mtu ambaye anataka mahusiano yake na Mungu yakae vizuri, inabidi ajue ya kwamba kuondolewa kwa dhambi sio swala tu la wewe kuenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu naomba unisamehe. Hapana, ni kwamba Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema kwamba pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Pili, Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi ili iondoke lazima damu imwagike. Dhambi Ili iondoke, lazima mtu abebe ile mauti. Lazima mtu abebe ile mauti. Na Mungu hakuona mtu yoyote anayefaa
Mm.
kumwaga damu yake wala kubeba ile mauti.
Mm.
Kwa sababu sisi wote tulikuwa tumetenda dhambi. Hakuna damu ambayo ilikuwa na uhalali. Mungu alichokifanya, alikuja mwenyewe akaingia kwenye tumbo la Mariamu.
Mm.
Kile kiumbe ambacho kilizaliwa pale kinaitwa Yesu Kristo hakikuwa na uhusiano na mwanamume yoyote hapa duniani. Kwa damu ya Yesu ilikuwa ni damu safi takatifu.
Ndio.
Na hatimaye haina ina wala wa.
Haina ila wala wa.
Kwa ile ndio damu ambayo ilikuwa inastahili kumwagika na kubeba dhambi za ulimwengu wote.
Mm.
Yesu akamwaga damu yake, lakini pia akafa kwa niaba yetu pale msalabani. Ile mauti, kwa sababu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila mtu aliyetenda dhambi alikuwa na appointment ya kifo. Yesu alichukua ile appointment, alipanda msalabani kwa niaba ya kila mtu aliyetenda dhambi, akafa kwa niaba yangu, kwa niaba yako, kwa niaba ya kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo akaisatisfy, akairidhisha mahakama ya mbinguni kwamba deni la dhambi ya mwanadamu limelipwa, damu imemwagika, mtu kafa.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndio kitu ambacho kinafanya dhambi isamehewe. Dhambi haisamehewi kwa maneno, inasamehewa kwa sababu kuna mtu alikufa, kuna mtu alimwaga damu yake.
Mm. Mwaga damu. Mm.
Unapomwamini Yesu, Mungu anaachilia dhambi zako, msamaha unakuja kwenye maisha yako kwa sababu tu umemwamini Yesu.
Okay. Mm.
Kwa kumwamini Yesu tunapata msamaha.
Mm. Na kuna kitu kingine kinachoitwa Injili. Sasa naona hapo umeelezea kitu kinachofanana na Injili.
Yeah.
Injili ni nini?
Injili ndio kile kitu chote ambacho Yesu alikifanya kinaitwa Injili.
Mm. Mm.
Yesu alizaliwa na nani? Na Bikira Mariamu.
Bikira Mariamu.
Yesu alikufa msalabani.
Ndio.
Yesu alizikwa. Yesu alifufuka siku ya tatu.
Tatu.
Yesu alipofufuka siku ya tatu alipaa kwenda mbinguni.
Mm.
Sasa hiyo jumla ya vitu vyote hivyo inaitwa Injili.
Aha.
Hii ndio Injili. Ukiamini Injili, ukiamini huu ujumbe ya kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka siku ya tatu na akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akikuombea wewe unayetakiwa kumwamini na wale wote waliomwamini.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio Injili.
Okay. Na hii ndio inafanya ukiamini Injili unasamehewa dhambi, unamuona Mungu.
Yeah. Unasamehewa dhambi, unamwona Mungu na mahusiano yako na Mungu yanakuwa mazuri.
Aha. Inakuwa mazuri pale kuanzia pale, lakini kabla ya hapo hakuna kinacho.
Yeah. Kabla hapo hakuna kinachoweza kuendelea.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa kusema hivyo, baraka zetu kubwa zinaanzia kwenye hii kusamehewa dhambi.
Yeah.
Sasa kwa mantiki hiyo inaonyesha wazi kwamba wale ambao hawajasamehewa dhambi, hii baraka ambayo ni chanzo cha baraka zingine wao hawana.
Hawana. Hawana.
Hizi tunazoziona kwao, tunazoziita baraka kwao, sasa ni nini?
Sio baraka, ni maigizo tu, maigizo tu, kwa sababu ndio hizo ambazo nilikuwa nasema unaweza ukawa na pesa lakini pakawa na huzuni ndani yake, ukawa na mke lakini ndoa haikaliki, ukawa na watoto lakini wanakupa pressure, ukawa na hiki na kile, lakini maisha bado hayafurahishi kwa sababu tu huna mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu tu hujamwamini Yesu, dhambi zako hazijasamehewa.
Mm. Mazuri.
Na kama dhambi zako hazijasamehewa, Paulo anasema wewe umekufa mbele za Mungu, umekufa. Unaposamehewa ndio unazaliwa mara ya pili.
Mm.
Unaposamehewa dhambi zako unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mwana wa Mungu.
Okay. Na tunaona muda wetu umeisha, karibu umeisha sasa. Tunawashauri nini hawa watazamaji wetu ambao wanatutazama hivi sasa Kuhusu kuanza maisha ambayo yatawapatia baraka ya kweli, tunawashauri nini?
Mi nataka kumshauri tu mtazamaji wa Hebron TV ya kwamba ili baraka za Mungu zianze katika maisha yako, lazima dhambi zako zisamehewe, lazima umwamini Yesu Kristo. Na ninachokushauri ili upate msaada zaidi wa namna ya kumpokea Yesu, karibu katika kanisa la Mji wa Bwana, lipo hapa Mbezi kwa Msuguri, chini ya mtumishi wa Mungu DM Manase. Tuna ibada kila Jumapili kuanzia saa 3, tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 10:30, na hakika utapata maelekezo mazuri ya namna ya kumwamini Yesu, na utapata mafundisho ambayo yatakusaidia kuwa na mahusiano na Mungu, na hatimaye baraka za Mungu zitaanza kutiririka katika maisha yako na katika kila eneo la maisha yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya. Hata kama unaumwa kansa, hata kama unaumwa presha, ukishasamehewa dhambi zako, anasema Bwana atakusamehe dhambi zako na kukuponya na magonjwa yako yote. Mungu anaweza, baraka zake katika maisha yako zitabadili kabisa maisha yako. Karibu sana.
Asante. Na kwa kumalizia tu kipindi niseme sasa tumefikia hatua ya hii ya pili ya kipindi chetu cha baraka katika siku ya leo, na tunaishia hapa kwa siku ya leo. Kama tutaandaa kipindi kingine kinachohusu baraka, basi utakuwa ukiendelea kukitazama na kukisikiliza. Lakini mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha siku ya leo, na kama nilivyosema au ndugu yangu Mshigwa alivyosema, kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Na kipindi hiki, kanisa hilo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM ambaye ni mbeba maono wa ENCC Tanzania, na pia yeye ndio kiongozi mkuu wa kanisa hilo. Na sisi tuko hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ibada zetu kama alivyosema tayari ni kuanzia saa 3 asubuhi siku ya Jumapili, na siku ya Jumatano tunaanza ibada yetu saa 10:30 jioni. Lakini pia kila juma la mwisho wa mwezi, kila juma la mwisho wa mwezi tuna ibada mfululizo zinazoendelea kuanzia Jumatano saa 10:30 mpaka Jumamosi saa 10:30, lakini pia Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi tuna maombi na maombezi na watu wanafunguliwa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo usikose kuja, usikose kuja. Karibu wewe pamoja na familia yako na watu unaowapenda, waalike wote hapa, wanakuja kufunguliwa. Na kwa maelekezo zaidi piga simu yoyote inayopita hapo chini ya TV yako, utapata maelekezo ya kutosha ya kina namna ya kufika ENCC Mji wa Bwana. Kwa siku hii ya leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi mtayarishaji wako na mwongozaji wa kipindi cha siku ya leo, naitwa Tito Mgweno. Mungu akubariki. Shalom, shalom.